Kwa macho ya damu na nyama hutakiona. Kwa macho ya damu na nyama hutakiona. Ni kitu kinarithishwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilikuwa naongea na Mlamba, nikamwambia sijui ni Mlamba ama ni nani, but there's somebody was talking to with. Nikimwambia kuna ulimwengu tatu. Sasa mnashangaa ng'ombe ulimwengu tatu au? Kuna ulimwengu tatu. Na ili ufanikiwe katika maisha yako lazima ukuwe unajua wewe uko ulimwengu gani na how are you supposed, unafaa I'm lacking Swahili words. Unafaa uoperate vipi ili uinfluence ulimwengu wa pili na ulimwengu wa pili uninfluence ulimwengu wa tatu. Sasa sisi, ngoja nifundishe hii kidogo. Tuko ulimwengu wa damu na nyama, alafu kuna ule ulimwengu tunaita ulimwengu wa maroho, alafu kuna ule ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Ehe. Mhm.
So sisi tuko ulimwengu wa damu na nyama, alafu hapa juu kuna ulimwengu wa maroho, alafu juu kuna ulimwengu wa Roho Mtakatifu ambapo ndiko kuna Mungu. So lazima ujue kuoperate kwa huu ulimwengu wa roho, uinfluence huu ulimwengu wa maroho, ndio ufike kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna huyu jamaa aliambiwa sijui ni Mungu, pastor utanisaidia ama whoever anakumbuka.
Amen.
Kuna mtu aliambiwa kwamba sijui alikuwa ni nani, alimuomba Mungu sijui kwa miaka ngapi. Alafu Biblia inatuambia kwamba malaika akamwambia kwamba sijui nini ilishaachiliwa kitambo. Nani anajua hiyo?
Daniel.
Tafadhali anisaidie.
Daniel.
Ya?
Daniel.
Alikuwa amemuomba Mungu.
Alikuwa
Huyu jamaa mwenye alikuwa anatakaita kana, anaitwaje?
Katikati.
Gideon.
Gideon, Gideon.
Gideon anaambiwa yeye mbingu zinamtambua kama kitu tofauti. Lakini katika ulimwengu hiki kitu kimezuiliwa katika ulimwengu wa maroho. So Mungu akiachilia, kuna hao maroho katikati wanakizuia. So the more unaomba ndio the more unafungua njia ya hiki kitu kushuka. Si kwamba Mungu hajajibu, hapana. Ulishaomba siku ya kwanza, Mungu alishajibu na akaachilia. So ni the kuna mtu ananielewa?
Ah.
So the more unaomba ndio the more unafungua hiki kitu kushuka, kwa sababu kuna maroho yamekizuia.
Yeah.
So lazima ujue kuoperate katika ulimwengu wa damu na nyama, kuinfluence hii maroho, alafu maroho yaachilie. Kuna mtu akija kuhubiri hapa ama akija mtu akiimba hapa, anaimba anatoa jasho, lakini watu wako tu hata hawaeleweki. Kwa sababu gani? Hii kuimba kwake kwingi na whatever zimezuiliwa tu hapa, hakuna upenyo wa Roho Mtakatifu. Hello?
Hello.
Tuendelee, sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna katika kila familia, naomba Mungu tu akusaidie kujua ni nini kiko kwa familia ya kwenu. Mungu tu akusaidie kujua ni nini kiko kwa familia ya kwenu. Ni nini kimerithishwa kizazi mpaka kizazi. Mpaka watoto wadogo vile anatembea unajua huyu hata babu yake alianzanga hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka Mungu akusaidie ni kitu gani kinaitafuna familia ya kwenu. Hawa kimekufikia wewe ama kimefikia uzao wako ni kwa sababu hakuna mtu aliyeka full stop. Kama Kohathi na Amrani mmoja wao angeweka full stop, hii hasira isingemfikia Musa. So Musa anateseka. Musa kama Musa hapendi kupitia hii hali anapitia, lakini anapitia kwa sababu kiko kwenye uzao. Haiwezi epuka. Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kuna familia ambazo watu wanazitambua hizo familia, kuna vitu fulani hawafanyi, na mtu akifanya kwa hiyo familia, aidha ni mchawi, Illuminati, amefanya sijui nini, ni lazima ataitwa majina. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile anga za kwao ama kinachoitafuna familia ya kwao, yeye hayuko, alishatoka hapo. Na kwa sababu alishatoka hapo, hakuna kizuizi.
Ukishamjua, ndio maana Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si kwamba wameokoka, hawajaokoka, wameokoka, lakini maarifa ndio wanakosa. So ukitoka kwa hii anga ya kwenu, kwa hii kitu kinaitafuna familia ya kwenu, ukishatoka umetoka kwa huu ulimwengu wa maroho. So kwa sababu umetoka ulimwengu wa maroho, wewe uko na direct what? Direct touch na hizi vitu za mbingu. Ukiomba hakuna kitu kinazuia. Ah, hii kitu inakaa ngumu, sijui kama kuna watu wanaielewa hata hiyo. So ukishatoka kwa ile anga ya kwenu, ukishatoka kwa yale maroho yameitanishwa na familia ya kwenu, maisha yako yatakuwa tofauti. Maisha yako yatakuwa tofauti. Ndio maana nimekuambia watu watakuchukia bila sababu. Watu watakasirika na wewe bila sababu. Haujamkosea mtu. Hapana. Unaishi na familia yako vizuri, watoto wako hawaombiombi, kila kitu iko sawa, lakini unapata tu mtu anakuchukia bila sababu. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sijui kama kuna mtu naongea naye. Hallelujah. Angalia tu familia yako, angalia tu familia yako. Shida iko wapi? Ni kitu gani umekiombea lakini bado kipo? Ni kitu gani umekiombea lakini bado kipo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wana tabia zingine, pengine umewakanya watoto hawawachi. Si kwa sababu hawa watoto hawawachi, ni kwa sababu kuna yaani kwa kila familia kuna yule mtoto yule yule. Sio kama tunaelewana. Kuna yule mtoto mmoja ama katika familia kuna huyu mtu mmoja. Si watu wote hurithi zile tabia, lakini there are characters zenye zinarithi ile tabia. Na kwa sababu yuko kwa familia ya kwenu, lazima ata influence, atasumbua tu pale kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unamkanya mtoto, unampiga mtoto, lakini ile tabia bado ako nayo. Hata huyu mtoto mwenyewe wakati unampiga anasema hatarudia tena, lakini anajipata kwa ile hali. Si yeye, ni ile tabia iko ndani, imerithishwa. Nilikuwa nikiambia Mlangwa how to control invisible. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi ambao tumeokoka mambo yetu ni ya kiroho. Nikitaka huyu bwana atoke kale kwa kanisa la kale na kuwe anakuja kwa kanisa la Marungu bila kwenda kwa mganga na wachawi na wareva, hata huku kwa kanisa ukimaster principles za Mungu hauna tofauti na mchawi.
Tutafanya uje basi.
Ile tu ya uchawi haiendi mbali. Hello? Ukimaster principles za Mungu na mtu asimame tu kwa ajili ya huyu bwana, aache kanisa la kale na akuje la Marungu. Mimi nikitaka kumcontrol huyu bwana na mcontrol katika ulimwengu wa kiroho. Ninakuja kwa magoti, ninafunga, ninatoa sadaka, ninamwambia Mungu nataka Jackson akuje kwa kanisa ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienenda katika zile principle vizuri, huyu jamaa atatoka kule na kuja hapa. So, let me not talk about it. Wacha hiyo nitaongelea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka nimalizie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kukawa kuna mtu, sijui niongelee ama niachane nayo. Niendelee. Wacha tu niongelee kidogo, nina uhakika kuna mtu atasaidika. Nilikuwa nataka kusema hivi, lakini sikuwa nataka niseme. Nilikuwa nataka niseme hivi. Ah, Mungu anisaidie. Kuna familia zingine. Sasa naomba vijana na wazee wafunge masikio yao, mimi naongea na wamama sasa. Na naongea na wamama na wazee, sio vijana, naomba mfunge masikio yenu. Nataka kusema hivi. Kuna wamama na kuna wazee ambao wamekuwa wakisumbuliwa na wake zao. Uko kuna mke wako hakai.
Hivyo wewe unakasirika, kila mke wako akifanya hivyo, wewe mnagongezana kwa nyumba, hamna amani. Tukiwaona mtaani mnatuchekia vizuri, lakini deep down kila familia iko na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile pia wamama, kuna tabia pengine mume wako ako nazo zenye hazikufurahishi. Kila ukijaribu mnagongezana, mnafanya nini, lakini huyu mwanaume bado haachi. Ukitaka kumcontrol huyu mwanaume, hautamcontrol kwa kuongea mingi, lakini ukitaka kumcontrol huyu mwanaume, hata uambiwe ile wa Mombasa wanasema umemkalia chapati, unamkalia chapati hapa kwa madhabahu. Tamka ile tabia ambayo kuja hapa, toa sadaka, mwambie Bwana, mimi nataka babake fulani akuwe hivi na hivi na hivi na hivi. Mwite Bwana, yaani muombe Mungu, utamcontrol. Sikia, jana nilisema tuendelee kufunga masikio. Sikia, nasema hivi, ukimwomba Mungu kwa roho na kweli na uenende kwa zile principles zenye unataka Mungu anataka, Mungu atayasikia maombi yako. Utakuwa umwambia babake fulani amekuwa mjinga, si yule ulikuwa unajua, lakini umemcontrol wapi? Hapa kwa madhabahu. Wakati mwingine tunakosea, tunaanza kukorofishana na yeye. The more unakorofishana na yeye, ndo the more vitu zinaharibika, kwa sababu unatumia ile vita vyetu si vya damu na nyama, si ndio? So sisi tunapigana vita kwa kimwili. Wamama tutaendelea siku nyingine, turudi huku. Sikia. Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 18 namalizia. Number 1, tumesema jaribu kutathmini tu familia yako inakaaje, ukoo wa kwenu unakaaje, alafu tuweke full stop. Wakati tunaomba mwambie Bwana tunaweka full stop.
Full stop.
Nitakufunza vile tutaomba. Haleluya.
Amen.
Alafu namba 2 nataka tuangalie sasa Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 21. Kuna mtu alikuwa anaitwa Zakaria, nabii alikuwa anaitwa Zakaria. Huyu nabii alikuwa kila wanaposimama kuendeleza ile nchi yao, vita vinainuka dhidi ya nchi yao na nchi nyingine. Lakini hivi vita vilikuwa vinainuka pale tu watakapokuwa kumetulia, wanataka sasa wapange vile wataendeleza nchi yao. So ikawa kila wakijaribu kuendelea, vita vinainuka, vita vinainuka, vinaharibu ile mali yote ambayo wangeitumia kuendeleza ile nchi. Lakini hili jambo lilikuwa linatokea tu pale wanapokuwa na mikakati ya kujiendeleza wao. Kama hawana mikakati ama mipango ya kujiendeleza, vitu ziko sawa. Lakini wakikaa chini wakiongea na wakubaliane kwamba fulani utafanya hivi, fulani utajenga barabara, wewe utajenga hospitali, wewe utashughulika na masomo, wewe utafanya hivi, alafu vita vinatokea, vinasambaratisha ile mipango yote, alafu wanaanza tena fresh. Kila walipokuwa wakianza, vita vinatokea, wanarudi chini tena. So huyu nabii akataka kuliangalia hili jambo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ulimwengu wa damu na nyama hiyo ndiyo hali iliyokuwa. So akataka kuliangalia hili jambo katika ulimwengu wa roho. Sasa wacha nirudi kwa familia. Kuna familia vile vile, kila wakikaa mzee na watoto wake na mke wake na familia, wakikaa pale nyumbani wakijadili maendeleo ya pale kwa nyumba, vitu vinatokea vinasambaratisha ile mali, alafu wakati hawana mipango vitu zinakuwa sawa. Una uhusiano mzuri sana na watoto wako, una uhusiano mzuri sana na mume wako, lakini wakati mmepata pesa fulani, mnataka kufanya jambo fulani, kitu kinatokea kinaenda na zile pesa zote, alafu mnaanza tena fresh. Naongelesha watu? I'm very sure there's a person namuongelesha. Kila utakapopata pesa, mtoto si mgonjwa wakati hauna pesa, lakini kila ukipata pesa, mtoto amekuwa mgonjwa, mwingine amepata ajali, kitu fulani kimetokea, kinatawanyisha zile pesa, alafu ukishamaliza vitu vinakuwa sawa. Kama tunaelewana, Haleluya. Kila mkitaka kuendelea, vitu vinatokea vinatawanyisha ile pesa yote, mnaanza tena zero. Wakati hamna vitu viko sawa, amani iko, lakini amani inatokaga wakati umesha apply mkopo, umepata watu wa kusaini, maguarantors wamesaini mkopo na kila kitu kiko sawa, alafu siku ile tu pesa zinaingia, utasikia mtoto amefukuzwa school fees, sijui nini imefanyika wapi.